Mtazamaji wangu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumamosi njema, Jumamosi ambayo ninaamini ya kwamba umeamka na ukaamini ya kwamba itakuwa ni ya baraka kwako. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hii asubuhi yote, ambaye ni Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Amefika hii asubuhi yote ili akaweze kuwa ni wa baraka kwetu, akaweze kutubariki, akaweze kuendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa ni kwa sababu yetu. Nami ninaamini ya kwamba utaweza na kusaidika, utaweza na kubarikiwa. Hivyo basi karibia karibia ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka katika Undugu TV. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel, nikihudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, mahali ambapo tunabarikiwa na Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu, Mungu anaendelea kukusaidia katika hali yako, katika maisha yako, na kwa lolote unalolifanya, naamini ya kwamba yuko pamoja nawe. Karibu katika neno la Bwana ambalo tutatoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 38 hadi huo wa 41. Tasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni. Mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Mstari wa 40, na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao walitoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Neno hili la siku ya leo ambalo tumesoma katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu ni neno ambalo linatufundisha kuwa Yesu ni tabibu wa karibu na ana uwezo wa kuponya. Ana uwezo wa kuponya mwili wako, ana uwezo wa kuponya mawazo yako, ana uwezo wa kuponya moyo wako. Yeye ni tabibu wa karibu. Mahali ambapo tumesoma ni wakati ambapo Yesu alikuwa katika huduma yake na akaingia kwa Simoni Petro. Na alipoingia pale alipata mkwewe, mama ya bibi ya Simoni, akiwa na homa kali, na Biblia inasema ya kwamba watu wakamwomba kwa ajili yake ndio aweze kumponya. Yesu alisimama na akaweza kukemea ile homa na ikaondoka. Na hili inatufundisha nini? Alipoweza kupata uponyaji huyu mkwewe Simoni, Biblia imesema ya kwamba akaamka akaanza kuwatumikia. Instant healing. Na mahali ambapo tumeweza kusoma inatufundisha namna gani? Ya kwamba kwanza, kwa sababu Simoni alimkaribisha kwa nyumba yake. Jambo la kwanza, tukihitaji Bwana akaweze kutenda kwetu na akaweze kuponya mioyo yetu na akaweze kuponya miili yetu, akaweze kuisha nafsi zetu, jambo la kwanza ni kumkaribisha awe ndani yetu, akae karibu nasi, tukaweze kuwa pamoja naye katika hali zote ambazo tunazozipitia. Biblia imesema ya kwamba alipokaribishwa pale, Sioni na sijasoma mahali pengine ambapo alikuwa anajua ya kwamba mkwewe Simoni ni mgonjwa, lakini wakati amekaribishwa, hitaji likatokea. Ukimkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, ile hali ulio nayo unaona ya kwamba ni hali haikupatii amani katika maisha haya, ni hali ambayo haikupi kuona ya kwamba kuna tumaini katika maisha haya, ataweza kuitumikia, ataweza kuiattend. Yeye mwenyewe ataingililia na ataweza kuleta uvuvio, ataweza kuleta amani, ataweza kuleta uponyaji unaohitaji katika hali yako. Huenda unahitaji uponyaji katika mahali ambapo unapofanya kazi, kwa sababu hapana amani pale. Huenda unahitaji uponyaji katika ndoa yako, kwa sababu unapokaa katika ile ndoa kuna changamoto na unaona ya kwamba hakuna tumaini katika maisha ya ndoa. Huenda unahitaji uponyaji kwa kulea watoto wako, kwa sababu ukiwaangalia huoni future yao nzuri, huoni matumaini katika maisha yao. Kwa hayo mambo yote, kitambo tumuite Bwana akaweze kututendea miujiza. Tumkaribishe akae ndani yetu, akae kwetu. Tumwambie karibu moyoni mwetu, au tumwambie karibu mioyoni mwetu, tumwambie karibu akaweze kutamalaki. Kwa sababu akiweza kuingia katika moyo wako, ukimkaribisha, chochote ambacho hakiko sawa ataweza kukitumikia na mambo yataenda vizuri, na wewe utainuka na kutoa ushuhuda, na hata ushuhuda wa kuonekana kama vile huyu mama alivyofanya alipopata uponyaji na homa ikamwondokea, aliinuka na kuanza kutumikia makutano. Jambo la pili, ukimkaribisha na atende vyema, shuhudia. Wale watu wa kijiji waliposikia ya kwamba yale yametendeka katika nyumba ya Simoni, walianza kutafuta wengi, waliendea watu wao waliokuwa na shida, magonjwa, pepo, waje wakaweze kupata uponyaji. Je, wewe kama ingalikuwa Simoni, ungewapa watu hawa nafasi wakaweze kupokea na kupata faraja, kupata uponyaji, kupata baraka kwa nyumba yako? Kama ilivyo leo, wewe ukibarikiwa, ukipata tumaini katika maisha, ukiendelea, wengi hufunga mlango waenjoy peke yao. Lakini tunaona ya kwamba Simoni aliweza kuwakaribisha, kwa sababu Biblia inasema kwamba wengine walienda na kuwaleta waliokuwa na maradhi mbalimbali, na Yesu akaekelea kila mmoja mkono wake, na walikuwa watu wengi na wakapata uponyaji. Mkaribishe Yesu. Jambo la pili, shuhudia kuhusu huyu Yesu. Sisi tumeokoka, lakini ushuhuda wetu ni wa namna gani? Unaweza onyesha huo ushuhuda, unaweza vuta wengine waje wapokee kama wewe. Wewe umeponywa na Mungu, umeponywa kiroho, umeponywa moyoni mwako, umeponywa magonjwa ya mwili wako, umeponywa mambo mengi katika maisha yako. Wewe ushuhuda wako unaweza wafanya watu waweze kukaribia karibu, ndiposa waweze kupokea kama ulivyopokea. Ushuhuda wetu unawafanya watu wengi waende mbali nasi, kwa sababu sisi tumepokea, sisi tumepata, tumeridhika na tunafunga mlango. Simoni amekuwa mfano mwema kwetu. Simon Peter is a good example to us as Christians. He opened door, alifungua milango yake kwa nyumba yake, watu wakanyange carpet yake, watu wakalie viti vyake vya dhamani, na fanya kufikiria kama mwanadamu, watu waweze kukula chakula chake kama watasikia njaa pale, watu waweze kukunywa maji yake ya kwa nyumba yake kama wataweza kuwa na kiu pale. Wewe una ushuhuda ambao unaweza kumkaribisha mwingine akaweze kupokea kama ulivyopokea. Mara nyingi tunakaa na wivu. Ukifanikiwa, wewe ndiye wa mwisho kupata hizo baraka.
Hutaki mwingine aweze kupita juu yako. Hutaki mwingine abarikiwe kukupita ama kukuliko. Hutaki mwingine aweze kufanikiwa zaidi ya kwako. Hutaki mwingine usikie ati mtoto wake ameenda university, amekuwa mtu fulani mkubwa katika nchi. Hutaki kusikia hiyo. Hiyo roho ulio nayo, ningependa ukaweze kusoma Luka 4:38 mpaka ukamalize mstari wa 44. Pate watu walipofunguliwa mlango na Simoni, walikuja na kupokea kutoka kwa Bwana. Wacha kufungia ushuhuda wako. Wacha kufungia baraka ambazo Mungu amekupa. Kama una baraka za kuzungumzia watu na kubadilisha maisha yao, usiifungie, usikae nayo. Speak and revive people. Ongea ukaweze kusaidia familia. Kama Mungu amekubariki na una uwezo hata wa kusomesha watoto hata wa majirani, usione hiyo pesa ni ya kwako tu. Hiyo ni baraka umepewa. Shuhudia kupitia kusomesha huyo mtoto, na utaona baraka ambazo Simoni alizoziona wakati kila mtu alileta wagonjwa na akaweza kuponywa katika nyumba yake. Fungulia Yesu milango. Ukimkaribisha ingie ndani, karibisha na wengine wakaweze kupokea kama ulivyopokea. Tunapotafakari neno la Mungu siku ya leo, ikuwe changamoto kwangu na changamoto kwako, ya kwamba ushuhuda wako unawavuta watu wa Kristo karibu ama unawatoa mbali na Kristo. Bwana na akubariki sana mtazamaji wangu. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mausia yako. Zidi kunena nasi, ukitupa Roho wako Mtakatifu akatufundishe kwa kina zaidi neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Tabibu wa kweli. Tabibu wa kweli. Tumeweza na kujua ya kwamba yani mama mkwe wa Simon Peter aliweza na kupokea uponyaji hapo kwa hapo. Yani haikuweza na akaweza na kuendelea na kungojea. Aliweza na kuponywa hapo hapo. Na akaweza hata na kuendelea. Yani kuendelea na kuwatumikia hata na wageni. Na neno likaweza na kutambaa, likaweza na kuendelea sana. Je, mtazamaji wangu, wewe unaweza kuwa wa msaada katika jamii yako, katika hiyo community yako unaweza kuwa ni wa msaada, katika kijiji chako, katika familia yako. Maana tumeweza na kuona na kujua ya kwamba yani wakati huu hayo yote yalikuwa yanafanyika, neno liliweza na kuendelea mbele kutoka kwa nyumba ya Simon Peter, likaweza hata na kufikia na wengine, na wengine wakaendelea na kuleta hata na wagonjwa, wakaendelea na kuponywa. Je, ni yapi ambayo unayafanya ambayo yanaweza kuwa ni ya msaada, yani kutoka katika familia yako, katika kijiji chako, mpaka hata na kanisani? Maana kanisa huanzia nyumbani. Ni kipi ambacho umeweza na kukifanya kikaweza kuwa ni cha msaada hata na wengine, hata na kwa wengine? Tabibu wa kweli. Mtegemee Mwenyezi Mungu tu, muite huyo Mungu. Ako na uponyaji wa kweli wa hapo kwa hapo. Na huyo Mwenyezi Mungu anajua yote, maana huu mwili wako ni wake na hakuna ambalo alijui katika mwili wako. Mwendelea na kumuita tu. Tumeweza na kuona ya kwamba huyu mama mkwe wa Simon Peter aliweza na kuponywa, na tukajua ya kwamba huyo tu Yesu Kristo ndiye tabibu wa kweli, huyo Mungu. Endelea tu na kumuita. Ninajua unaweza kuwa unatutazama, unatuuliza, yani wewe mtumishi wa Mungu, unajua yale ambayo nayapitia kupitia umwili, unajua vile ambavyo ninaumwa kweli, unajua nimekaa hapa kwa muda gani Kwa hiyo hospitali. Hayo yote unayoyapitia Mwenyezi Mungu anayajua. Anayajua. Na kama alikuwa anaponya, huwa ninaamini ya kwamba hata kwa wakati huu anaponya. Na ataendelea na kuponya. Endelea na kumtegemea. Endelea na kumuita. Ndiye tabibu tu wa kweli. Ninajua umeweza na kubarikiwa vilivyo. Umeweza hata na kuongezeka nguvu kupitia, yani, za kiroho. Na ninajua umeweza na kujengwa vilivyo. Endelea na kulitafakari hilo neno. Endelea na kuongezeka nguvu. Matumaini yako yaendelea na kuongezeka siku baada ya nyingine. Na tuendelee na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu tu. Basi kwa siku ya leo ninakutakia wakati mwema kwa wale dada zetu, ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Watumishi wote watakuwa wanawahudumia. Mungu awabariki, Mungu aendelee na kuwashika mikono. Na kwa yule mwingine yeyote yule, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akubariki. Bye bye.